Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media? Ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa hapa kupeana zile updates na habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari kubwa ambayo ina trend hivi sasa ni kwamba shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club maarufu kama Mhindi wa Simba amehukumiwa jela kwa kifungo cha miezi 9 baada ya kuzusha taarifa za uzushi kuhusu mtengeneza jezi wa Simba Sports Club Jayrutty. Nikukumbushe tu au nikurudishe nyuma kidogo, ni siku nafikiri takriban wiki imepita baada ya kesi hiyo kumwandama huyu shabiki wa Simba kindakindaki anayefahamika maarufu kama Mhindi wa Simba alikuwa akizusha taarifa za uongo ambazo zilimchafua mzabuni na mtengeneza jezi wa Simba Sports Club Jayrutty. Sasa baada ya taarifa na habari hizo ambazo alizisambaza kwenye mitandao ya kijamii zilivyoonekana au zikaonekana zinamchafua mzabuni wa Simba, basi aliamua kuchukua hatua ya kwenda mahakamani kumshtaki shabiki huyo wa Simba, lakini kesi ilienda mahakamani, akaitwa huyu shabiki wa Simba, kesi ikawa inasikilizwa. Sasa siku ya jana rasmi amehukumiwa kifungo cha miezi 9, atatumikia jela miezi 9 kwa kosa la kusambaza taarifa za uzushi ambazo zilimchafua mtengeneza jezi wa Simba Sports Club Jayrutty. Kabla tujaenda mbali, kabla sijakufahamisha ilikuwaje na ikawaje mpaka anahukumiwa huyu Mhindi shabiki kindakindaki wa Simba, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes. Huyu Mhindi wa Simba anafahamika kama Mhindi wa Simba, ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Ni shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Simba. Sasa alizusha maneno ya uzushi baada ya kuwa Jayrutty alivyoahidi mashabiki wa Simba kwamba atamsajili Feitoto endapo watanunua jezi, mashabiki wa Simba watanunua jezi basi ataweza kumnunua Feitoto na kumleta Simba Sports Club. Sasa baada ya dirisha la usajili kufungwa na Feitoto hajatambulishwa Simba, baadhi ya mashabiki walizua taharuki, lakini kwa upande wa huyu shabiki kindakindaki Mhindi wa Simba, yeye alizidisha taharuki, lakini sana taharuki yake ilimlenga Jayrutty, ilimlenga huyu mtengeneza jezi ambaye aliahidi mashabiki kwamba kama wakinunua jezi basi ataweza kumsajili Feitoto. Sasa baada ya kuwa jitihada hizo zimefeli au zimegonga mwamba za kumpata Feitoto, basi mashabiki wakawa wanamwandama, lakini kwa upande wa Mhindi wa Simba yeye alimwandama, lakini pia akawa anatoa maneno ya uzushi ambayo ndio yamemhukumu mpaka leo ameenda ndani. Sasa siku ya jana ndio siku ambayo amehukumiwa kwenda ndani kwa kosa hilo la kuzusha maneno ya uzushi. Sasa baada ya kuwa taarifa hiyo imetoka kwamba amehukumiwa, mashabiki wengi wa Simba Sports Club wameibuka kwa hisia tofauti tofauti, kwa mitazamo tofauti, lakini wengi wao wakimlalamikia na kumlaumu mtengeneza jezi huyu mzabuni wa Simba Sports Club Jayrutty. Wengi wao wakimshuku na kumtuhumu kwamba ana makosa, asingefanya kitendo hicho ambacho amekifanya, asingempeleka jela, asingemshtaki. Ilikuwa ni mambo kidogo tu ya kukaa na kuzungumza, kwa sababu yule Mhindi au yule shabiki wa Simba ni mtu mzima, ni mtu ambaye wangekaa chini wakaelekezana na sio kupelekana jela, kwa sababu hawa ndio mashabiki wa Simba, ndio mashabiki wa klabu. Na ikumbuke tu kwamba huyu Mhindi wa Simba ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ana mchango pia kama shabiki wa Simba, lakini amehukumiwa. Kwa hiyo mashabiki wengi Wapenda soka wengi wameibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, sana sana wakimtuhumu na kumshuku Jayrutty kwa hayo maamuzi ambayo ameyafanya. Sasa kwa upande wako wewe, sijajua umelichukuliaje hili, unaweza ukatuandikia ujumbe wako hapo kwenye uwanja wa maoni, ukatuandikia maoni yako hapo kwamba unalichukuliaje hili ambalo limefanyika. Je, Jayrutty yuko sahihi kufanya hichi ambacho amekifanya au amekosea? Tuandikie maoni yako hapo, alafu tutakuja kuyasoma next update. Sisi ni Goja Media, tunakukaribisha kwenye channel yetu, kwa maana hapa ndio sehemu pekee ambapo utapata update zote na habari zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.